Habari, karibu tena kwenye FK Pharmacy application. Hii ni tutorial ya kuweza kuonyesha jinsi gani unaweza kuangalia ripoti kwenye application yetu ya FK Pharmacy. Mfano umeshafanya mauzo sasa unataka kuangalia ripoti. Je, nini kinaendelea kwenye hiyo duka lako la dawa? Kwa hiyo it means ni kwamba ukishafungua application yako kama unavyoona hapa, utakuja kwenye pharmacy hapa kama unavyoona pharmacy hapa, pharmacy tab kwenye bottom navigation hii hapa. Hapa uta click. Ukishabonyeza hapa itaonekana zote pharmacy zako zote ambazo zipo kwenye application yetu ya FK Pharmacy. Kwa hiyo uta click au utabonyeza hiyo pharmacy ambayo unataka uangalie ripoti zako. Utabonyeza. Ukishabonyeza hapa itakuja bottom navigation, bottom dialog ambayo itaonyesha jina la pharmacy yako hiyo, then na quick action za mwanzoni kabisa, then na taarifa za kuhusu hilo duka lako la dawa ambalo unataka ufanyaje uangalie ripoti. Then utakuja kwenye hapa kumeandikwa view dashboard hapa kama unavyoona, au kwenye angalia dashboard. Then utabonyeza. Ukibonyeza hapa itafunguka dashboard yetu ya duka ambayo ina quick action, action za haraka haraka ambazo ni hizi hapa. Then kuna management card ambazo ni za kufanya management kwenye application yetu. Then huku chini kuna report and analytics. Kwa hiyo utakuja hapa chini ndio sehemu yetu ya kuweza kuangalia ripoti ambazo zimefanyika kwenye application yetu. Kama unavyoona hapa kuna sales report, kuna inventory report, kuna financial report na kuna stock alert. Kwa hiyo tumesema kwamba ukitaka ripoti za sales uta click kwenye hii card ya sales report kama unavyoona hapa, utabonyeza. Ukishabonyeza hapa itafunguka kama unavyoona hapa, itafunguka huku juu inaonyesha tarehe, then aina ya hiyo sales report, unataka summary au daily breakdown, then uta apply. Kwa hapa kwa overall hapa kwenye sales summary inaonyesha total sales zilizofanya ni mbili kuanzia tarehe hii, mfano tarehe 1 mwezi wa 9 2025 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 2025. Kwa hiyo mfano sales mbili, total revenue umeingiza 27,000 kama unavyoona hapa. Profit ni 6,600, profit margin asilimia 24. Then average sale value 11,000, 13,500. Then discount hatukufanya. Payment method tumeandikwa cash kwa two sales, then shilingi 27,000 kama unavyoona hapa. Hii ni kwa summary. Kama unataka kwa daily breakdown unaweza ukaja hapa ukaklik daily breakdown, then inakupa information zote umefanya. Kwa hiyo hapa ni mtiririko wa tarehe zote ambazo umefanya sales zitakuwa inakuonyesha hapa. Kama tarehe 12 tumefanya sales kama hapa daily breakdown Septemba 12 Septemba 12 2025 tumefanya mauzo 27,000 kama unavyoona hapa. Hii ndio mfano wa kuangalia sales report. Kwa hiyo ni kwamba tarehe zote ambazo tulizofanya mauzo zitakuwa zinaonekana hapa zote kwa kuchagua huku tunataka nini kama unavyoona hapa. Kwa mfano tukichagua tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka, sorry, tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 30, tukikiki hapa inakuonyesha zote zipo hizi hapa. Hivi ndivyo namna ya kuweza kuangalia sales report kwenye application yetu ya FK Pharmacy. Vile vile kama unahitaji kuangalia inventory report, uangalie inventory yako ina nini kule, uweze kutambua labda nini imekuwa ni low stock, nini imekuwa ni imeisha kabisa, ime expire. Ukikiki hapa kwenye inventory report unaona hapa wanakuambia kabisa kwamba inventory summary, total medicine ziko mbili, inventory items ziko mbili, total stock, stock yote ambayo tunayo kwenye inventory yetu ni 1292. Stock value, value yake je, ina hiyo stock yetu ina thamani ya shilingi ngapi? Ina thamani hii hapa unaona hii, kama unavyoona hapa 4,923,000. Hiyo ndio value yetu ambayo ya stock yetu ambayo ipo kwenye store yetu. Then hapa chini stock wallet, hapa wanakuonyesha out of stock, zinakuonyesha hapa low stock, expired, expiring. Ikitokea hapa kuna low stock itakuwa inaonekana hapa chini, kwa sababu sisi hatuna, kwa hiyo ni kwamba haiwezi kaonekana, ila kama kuna low stock, out of stock, expired na expiring soon zitakuwa zinaonekana hapa chini. Kwa hiyo ni mfano wa inventory report ambayo itakuwa ionekane kwenye application yetu husika. Kwa hiyo inaweza kutambua wewe kujua ni bidhaa ipi ipo out of stock, ni bidhaa ipi ipo low stock, ni bidhaa ipi imekuwa expired, na unaweza kujua stock value yako imebakia shilingi ngapi kwenye stock yako imebakia shilingi ngapi kule, ili iweze kunaniliwa kama unavyoona hapa. Haya, baada hapo tena kuna financial report. Una click hapa kwenye kadi ya financial report. Ukisha click hapa inakuonyesha hivi ndivyo mfano. Unaweka tarehe ambayo unataka uangalie hiyo financial report yako, kwa mfano tarehe 1 mwezi wa 9 2025 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 2025.
Revenue kama unavyoona hapa, gross sales tumeuza 27,000, net revenue 27,000, discount hamna, tax hamna. Cost zetu ni cost of goods sold, hiyo sasa cost shilingi ngapi zime cost hiyo financial report ambayo ni 5400. Inventory purchase zimenunuliwa kwa shilingi ngapi? Hii hapa bei. Profitable hapa kwenye profit sasa unaangalia profit yetu tuna profit ya shilingi ngapi? Ukiangalia hapa kwenye gross profit ni 6600, net profit ni 6600 vile vile. Profit margin hii hapa 24, ni 24%. Cash flow hii hapa kama unavyoona hapa inaonyesha cash sales ile pale, credit sales ile pale, mobile money ile pale, credit sales ile pale, pending payment ile pale. Inventory valuation, stock value. Stock value yetu kule ni hii hapa 492,000. Cost value hii hapa kama unavyoona hapa. Potential profit in stock, kwa stock yetu yote potential profit yake itakuwa ndio hii hapa kama 200,000, kama unavyoona hapa 2,072,051. Then key metric zinaonyesha hizi ni 000, average transaction 13,500, daily average revenue 900. Hii ndio financial report. Haya, vile vile kama unataka tuangalie stock alert, tutaklik kwenye button hapa ya stock alert. Click hapa itakuonyesha hapa, labda mfano ikitokea unahitaji out of stock itakuonyesha, ikitokea unahitaji expired stock itakuonyesha hapa zipo, ikitokea unahitaji expiring soon itakuonyesha. Kwa hizi ni sample ya ripoti ambazo zipo kwenye application yetu FK Pharmacy. Tuna ripoti za aina nne, tuna ripoti ya sales report, tuna inventory report, financial report na stock alert reports. Karibuni sana, endelea kutumia FK Pharmacy.